Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Mbali na kutufuatilia kupitia runinga yako muda huu na nafasi ya kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter, tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo wa Instagram Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako mbalimbali kuhusiana na michezo na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshikemshike. Tuanze kutazama tulionayo mezani. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinataraji kuingia kambini wiki hii kujiandaa na mechi zijazo za mashindano hususan ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ya NBC. Simba itaanza kunolewa na meneja mkuu Dimitar Pantev ambaye amebeba matumaini makubwa kwa klabu hiyo baada ya kumchukua kutoka Gaborone United ya kule Botswana. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza na Mshikemshike.
Kinachoendelea ni programu ya mazoezi ambapo wiki hii kikosi kinarejea tena katika uwanja wa Mo Simba Arena chini ya mtaalam. Kwa mara ya kwanza mtaalam Pantev atakanyaga nyasi za Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza kufundisha vijana wetu mpira. Ni mwalimu mtaalamu, ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha soka la kiwango cha hali ya juu mno. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumbadilisha mtu akawa star ndani ya muda mfupi. Ni mwalimu ambaye anaweza kukujaza confidence wewe na ukajiona wewe ni unafanana na Lionel Messi na ukacheza mpira kama Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Mwalimu Pantev, uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo baada ya kumtangaza tu na akatua airport ile siku, kila kitu cha kiufundi ndani ya timu yetu kikabadilika. Hajaanza bado mazoezi, lakini tayari timu yetu imeshabadilika. Tukisema hii leo twende tukacheze mechi, utaiona Simba mpya ambayo inatokana na athari ya uwepo wa mwalimu wetu mpya. Hajafundisha bado, ndio ujue huyo mtu ni hatari kiasi gani.
Tusalie hapo ambapo klabu ya Simba leo imeanza rasmi kampeni ya mtaa kwa mtaa ya kuuza jezi na kutoa elimu juu ya jezi feki na inalenga pia kuzunguka nchi nzima. Kampeni hiyo itaongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally.
Njuga swala hili kwa sababu linaididimiza na kuiumiza klabu yetu ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi linamuumiza na kumuathiri moja kwa moja mzabuni wetu wa jezi ambaye ni kampuni ya Jayrutty. Swala la jezi feki tunaliangalia kwa jicho la juu juu sana, lakini ni moja kati ya changamoto kubwa kweli kweli kwenye maendeleo ya klabu yetu, lakini ni moja kati ya jambo baya kweli kweli ambalo linaathiri wawekezaji wote hasa kwenye eneo la jezi. Ukimuuliza Vunja Bei kitu gani kilimuathiri alipokuwa mzabuni wa jezi Simba, atakwambia jezi feki. Ukimuuliza Sunderland kitu gani kilikuwa kikwazo kwako kwenye biashara ya jezi, atakwambia jezi feki. Ukienda ukimuuliza Jayrutty, ndani ya miezi yako miwili hii mitatu ulioanza kufanya kazi ya Simba Sports Club ya kutengeneza jezi, kitu gani mpaka sasa kimekuwa kikwazo? Jibu lake litakuwa ni jezi feki. Wakati Jayrutty akishirikiana na vyombo vya dola kuwakamata wauza jezi feki, sisi tunakwenda kuwapa elimu wana Simba waachane na kununua jezi feki za klabu yao. Twende tukawaambie ana kwa ana madhara wanaoisababishia klabu yao. Twende tukawaambie wana Simba kudumaa kwa Simba kiuchumi, wao ndio sababu namba moja, kwa sababu hawanunui vitu original vya klabu yetu. Kwa hiyo tunaianza safari yetu hiyo, tunakwenda kuzungumza na wanasimba katika vijiji, vitongoji, kata na mashina yao kule ambako wanaishi, kuwaambia umuhimu wa wao kununua jezi original.
Wakati hayo yakiendelea, mashabiki wa Simba kutoka tawi la Kahama wilayani Ilemela mkoani Mwanza wameelezea matumaini yao kwa meneja mkuu wa klabu hiyo Dimitar Pantev, ambapo mashabiki hao pia wamesema Pantev ni mbobevu kwenye soka na ujio wake kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ni tahadhari kwa timu mbalimbali za ligi kuu na michuano ya kimataifa. Habari zaidi kutoka Mwanza na Innocent Alois.
Nje kidogo ya jiji la Mwanza, maandamano ni mashabiki wa Simba tawi la Kahama Ilemela.
Mimi niwapongeze viongozi wangu wa mkoa, niwapongeze wanachama wenzangu wa Simba Sports Club tawi la Kahama kwa umoja na mshikamano.
Hii ni katika wakati ambao klabuni amekaribishwa meneja mkuu Dimitar Pantev.
Tuna imani naye, tuna uhakika naye. Ndio maana unaona kila sura ya mwana Simba hapa ni sura ambayo ina matumaini, ina furaha, tuna amani.
Mimi niseme hongera kwa uongozi na kocha, nina imani naye kikosi ataenda kukiweka vizuri, kwa maana sasa hivi kikosi kwa kweli vijana waliowekwa wana muunganiko vizuri sana sasa hivi.
Sina wasiwasi naye kwa sababu tayari alitupa competition kwenye ile mechi ambayo tayari tumecheza na sasa hivi amekuja kwenye timu yetu. Kiangalia kwa uwezo wa wachezaji tuna uhakika. Kwa hiyo tunaamini kocha kwa mfumo alionao, hii timu haiendi kushikika, ni moto.
Wanatamba eti ndo kwanza ligi inaanza.
Tuna kikosi cha vijana, damu changa, damu yenye kiu na mafanikio. Kwa hiyo tutapiga sana, wazee tutawaburuza sana.
Kwa hiyo tunawaambia kwamba watani mwaka huu waishie kusahau kombe, kwamba hawatachukua tena kombe.
Majigambo yao yameenda sambamba na kuliweka wakfu tawi lao la Kahama,
Tulianza tukiwa watu 45 na mpaka dakika hii hapa ninapozungumza tuko wanachama 215.
na bendera mlingotini ikapandishwa na Philbert Kabago, katibu wa Simba mkoa.
Kwa hiyo hivi sasa mnatambulika ngazi ya mkoa mpaka taifa.
Na hapa akawakumbusha jambo wana Simba.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo mjipange kwa ajili ya kwenda kuchagua kiongozi sahihi ambaye pia katika michezo ataweza kutupigisha hatua kubwa na vilabu vyetu vikafanya vizuri zaidi, hasa klabu ya Simba.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Wakati uongozi wa klabu ya Simba ukihamasisha wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kununua jezi halisi za timu hiyo, baadhi ya viongozi wa matawi mkoani Mwanza wameomba ridhaa ya kuagiza na kuuza jezi hizo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, viongozi wa tawi la Simba la Igoma na mhamasishaji wa umoja wa mashabiki Dr. Mohamed Hamis, licha ya kuelezea mpango wa kuanzisha kampeni ya msako wa jezi feki kwenye mitaa na jiji mbalimbali na maeneo mbalimbali ya jiji hilo, wametoa rai kwa uongozi wa klabu ya Simba kuyaruhusu matawi kuagiza jezi moja kwa moja pasina kupitia kwa mawakala.
Ili klabu iweze kujiendesha lazima ipate mapato. Kwa hiyo tumekuja kanda ya Ziwa kuhamasisha wana kanda ya Ziwa na kuwaambia tuachane na maharamia na wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao wana tabia ya kutengeneza na kuuza jezi fake, jezi ambazo zinaathiri uchumi wa nchi, jezi ambazo zinawakandamiza wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wanaokua, kwa sababu ukinunua jezi fake taifa lako haipati mapato kwa sababu imeingia kinyemela nchini. Nunua jezi original ya Simba ambayo ina barcode ya kuskani. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki tunayo nafasi ya kuhusiana kuacha kununua jezi feki na kununua jezi original. Mwanachama wa Simba akinunua jezi original, maana yake ameisaidia klabu yao au ameisaidia klabu yetu moja kwa moja kiuchumi. Na klabu inapokuwa financial muscles yake iko strong, maana yake ndio inaweza ikasaidia kupata matokeo uwanjani na kuajiri makocha wakubwa kama huyu ambaye amekuja Dimitar Pantev kutoka Gaborone, ambaye kiasili anatokea nchini Bulgaria.
Na sisi kama tawi la Simba Igoma hili tulishalikataa kwamba tutaagiza kwa mtu wetu ambaye amepewa kibali kwa ajili ya kuuza bidhaa za Simba na original. Lakini changamoto kubwa ni kwamba tunaomba hili lifanyike ili haya matawi pia tuwe tunapata jezi kwa wakati. Kuna wakati tunachelewa kuweza kupokea jezi kulingana na hali halisi, hivyo tukipewa nafasi ya kuweza kuagiza kama tawi, tukaagiza moja kwa moja, tunaweza tukapata jezi zetu kwa wakati na jezi zilizo sahihi na tukaibeba timu yetu.
Sasa hivi tuna mpango wa kuanza mtaa kwa mtaa ili kuweza kutekeleza jezi feki. Nitoe rai kwa matawi. Matawi mnatakiwa mjikite sana kuisapoti timu yenu ya Simba, ambayo sapoti yenu ndio inaifanya iweze kufanya usajili ulio bora. Nunueni jezi original, nendeni viwanjani mkaisapoti klabu yenu. Mtakapoingizia mapato hayo, basi aminini mchezaji yote mtakao muhitaji, basi mtampata. Kwa hiyo matawi, msitengeneze matawi kama vikundi, bali mtengeneze matawi kwa ajili ya kuisapoti klabu yenu.
Na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imeondoka leo mchana Dar es Salaam na kuwasili salama Unguja Zanzibar, tayari kwa maandalizi ya mchezo wa kukamilisha ratiba ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Zambia maarufu kama Chipolopolo. Mchezo huo utachezwa Oktoba 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Amani Zanzibar, na unatarajiwa kutumika kama sehemu muhimu ya Taifa Stars kuweka rekodi nzuri zaidi, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Hemed Suleiman maarufu kama Morocco akitumia pia kama mwendelezo wa kuimarisha kikosi chake kuelekea mashindano mbalimbali yajayo. Mdoni ungana na mchambuzi wa masuala ya soka hapa kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Na leo kama kawaida, ndugu yangu Godlisten Muro nitakuwa naye hapa. Vipi ndugu, mambo yanaenda?
Ai bwana, niko vizuri Ken.
Uko vizuri au sio?
Niko vizuri kabisa. Naam.
Yes, kundi lilivyokaa na mwenendo wa Stars kwenye michuano hii, sasa hivi shughuli inahamia nyumbani, ila ni visiwani Zanzibar.
Yeah.
So far unaionaje nafasi ya Stars kwenye kuelekea mchezo huo na umuhimu hasa kwenye safari ya Stars kufuzu kwenda hatua inayofuata? Maana awali ilikuwa wakishinda michezo ile miwili, alama zile sita zingekuwa sasa hivi shughuli imeisha, lakini mambo yalirudi nyuma kidogo, hesabu zimebadilika. Nini unakiona kuelekea mchezo dhidi ya Chipolopolo?
Yeah, of course ni mchezo ambao una umuhimu wake mkubwa kwa sababu Stars wana pointi 10. Jumla ya pointi ambazo wanaweza kuzikusanya mpaka mwisho ni 13 tu. Kwa hiyo zimebakia alama hizo tatu dhidi ya Zambia. Bahati nzuri ni kwamba sio CAF wala FIFA ambao wameshatoa maamuzi rasmi kwamba kundi ambalo lilikuwa la timu chache kuliko makundi mengine yote. Makundi yote 9 ya kufuzu michuano hii ya World Cup yana timu 6-6. Kundi la Stars, unakumbuka Eritrea walijiondoa mapema. Kwa hiyo hakuna tamko lililotoka moja kwa moja kwamba nini kitafanyika hasa kwa runners up, wale washindi wa pili ambao wanatakiwa kutengeneza best losers wanne, watu waliofanya vizuri kwenye nafasi mbili za juu. Kwa hiyo ipo kesi ya kushinda kwanza mchezo, kujua sasa maamuzi yatakayotoka FIFA moja kwa moja, kujua hao runners wanne ambao watakwenda kutengeneza best losers wanne kwa ajili ya playoff ya Afrika ya kuipata timu moja itakuwa kwenda kucheza Interconfederational Playoff, kwa maana playoff ya mabara mengine yote itapatikanaje. Kwa hiyo kushinda mchezo huo ni kitu cha muhimu kwa sababu ukishakusanya alama zako 13 ndipo maamuzi ya kukosa timu moja katika kundi lenu yataamuliwa vipi with respect to makundi mengine ambayo yalikuwa yana idadi ya timu sawa 6-6, idadi ya michezo 10, wakati kundi la Stars la idadi ya michezo 8 tu. Kwa hiyo hiyo gap la michezo miwili bado linaingia kwenye mjadala mwingine wa FIFA na CAF kwenye eneo hili la kufuzu. Kwa hiyo shinda kwanza michezo yako, alafu maamuzi yale ya mwisho ndio yatatoka kama ambavyo statement ya FIFA inazungumza.
Sio kuna nani anakuwa nani, nani anakwenda wapi?
Naam. Kabisa.
So far mpaka sasa hivi baada ya Stars kufika hapa walipofika, Chipolopolo si timu nyepesi.
Naam.
Utakumbuka mchezo wa kwanza mambo yalikuwa ni mazuri.
Yeah. Kabisa.
Kuelekea mchezo huu pasina shaka na wao pia kuna namna wamekuwa na maandalizi mazuri zaidi. Nini unakiona hasa ukitazama ubora wao?
Yes, nafikiri hawajakuwa na run nzuri sana. Fomu yao haijawa nzuri kwa siku za hivi karibuni. Michezo yao mitano ya mwisho yote wamepoteza Kenya. Tunapozungumza ya mitano ya mwisho including michuano ya CHAN ambayo walipoteza karibia michezo yote. Kwa hiyo kuja kupiga na hii michuano ya kufuzu kombe la dunia hawajawa na wakati mzuri sana Chipolopolo. Kocha Avram Grant hajawahi kuwa na nyakati nzuri. Michezo karibia 7 Zambia wana struggle, lakini haitoshi kuonyesha kwamba kiwango cha Chipolopolo ni cha kawaida. Bado ni miongoni mwa timu dume sana, hasa ukipiga mahesabu miaka 13 tu imepita tangu amechukua ubingwa wa AFCON. Kwa hiyo ni giant bado.
Spidi ni kubwa.
Yes.
Bana Selia Papo Muro, ni mkumbushe tu mtazamaji, huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mjadala tuliokuwa tunaugusia hapa ilikuwa ni kuhusiana na kuelekea mchezo huo wa visiwani Zanzibar, na kuna ratiba nzuri sana ambayo ukijaribu kuangalia itafanya Watanzania waendelee kushuhudia burudani zingine, kwa sababu Stars wakitoka hapo watakuwa pia na mchezo mwingine wa kimataifa. Sasa hem, tutazame mechi za Stars kwenye kufuzu kombe la dunia, mwenendo wake ulivyo, na pengine kama kuna chochote zinatupa kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa Zanzibar.
Yes, Ken, nafikiri unaweza ukaona miongoni mwa timu ambazo ndo zimekuwa mfupa mgumu ni Morocco ambao tayari wamesha qualify kwenda kwenye kombe la dunia, lakini utaona mechi ya mwisho ambayo ilifanyika pale pale Amani, Stars ilipoteza bao la Daniel Sosa, striker kutoka Niger.
Shafuzu.
Lakini ukiangalia kwa trend ya hivi karibuni utaona Stars imefunga tu mabao mawili kwenye michezo yake minne iliyopita. Bao hilo dhidi ya Zambia, unakumbuka alikuwa ni Waziri Junior Shentembo, lakini kwenye hii sare ya 1-1 ambaye alifunga Selemani Abdallah Mwalimu.
Yeah.
Haijawa trendi nzuri hasa kwenye kufunga mabao. Hata kama utasema ndio kuna mechi dhidi ya Morocco ambayo ilikuwa away, lakini hizi mechi nne unaziona dakika 360 wastani wa mabao mawili, maana yake wastani wa bao moja katika kila baada ya mechi mbili. Sio rani nzuri. Sasa kuelekea mchezo dhidi ya Zambia inawezekana moja ya vitu ambavyo kocha Hemed Morocco atatakiwa kuwa amevifanyia kazi kwenye maabara yake ya uwanja wa mazoezi ni namna gani pia timu ifunge mabao, kwa sababu utaona kwenye trendi tu ya Stars including michezo ya kufuzu, chani na kadhalika, kufunga mabao mengi kwenye mchezo mmoja ilikuwa ni mabao mawili tu, mechi dhidi ya Madagascar 2-1 na mechi dhidi ya Burkina Faso ufunguzi wa chani 2-0. Kutokea hapo Stars haijaweza kuwa na margin ya mabao mengi kwenye mchezo, na utaona ikishindwa tu kuvuka idadi fulani ya mabao ni either inapoteza mchezo ama inakwenda sare. Sasa tunasema sio takwimu nzuri kwao, japo dhidi ya Zambia hiyo rekodi ya mchezo uliopita ndio inaweza ikawa kitu kingine cha kuwaboost.
Sio. Sasa hii ni head to head, pindi ambapo timu hizi zilikutana. Kuna mchezo wa sare 1-1, lakini kuna mchezo ambao Tanzania ilishinda 1-0, na hii ilikuwa ndo hasa kwenye michuano hii.
Kabisa.
Tutegemee kitu cha tofauti kwenye mechi ya Zanzibar au mambo yanaweza kuwa mazuri pia kwa Tanzania kwa faida pia ya kuwa nyumbani?
Ya, na uzuri kwa sababu Chipolopolo ni majirani. Kwa hiyo huwa ni mechi ambayo ushindani wake ni mkubwa sana. Ni kama dabi ya ukanda huu wa SADC na COSAFA. Kwa hiyo
Na hiyo ya nyuma 1-1 nadhani ilikuwa ni AFCON hiyo, sio?
ilikuwa ni AFCON ambao
Kona ya Chama, goli la Patson Daka.
Patson Daka kabisa kutoka Leicester, na Zambia ndio walisawazisha tena kwenye kipindi cha pili. Hii mechi ya pili ambayo Waziri Junior Shentembo alimalizia pasi ya Mudathiri Yahya. Kwa hiyo utaona kwenye mechi mbili zilizopita Stars imevuna alama 4 kati ya 6 ambazo ilitakiwa kupata dhidi ya Zambia. Tena dhidi ya Zambia ambao kikosi kilichokuwa kinaanza wachezaji takriban 10 wanatoka nje ya bara la Afrika. Golikipa tu Lawrence Mulenga ndo alikuwa anatoka pale Power Dynamo Abayelo. Kwa hiyo utaona kwenye mechi za hivi karibuni Stars kucheza dhidi ya Zambia haichezi na timu ambayo inaichukulia katika engo ya wao watakuwa wa pili kwenye mchezo. Huwa ni battle ya end to end. Ndio maana unaona mechi ya Tanzania na Zambia kwa hizi dakika 180 zilizopita Stars bado wana stand tall.
Haya bana, tuko vizuri. Shukrani sana Muro. Tutapata saa mwingine pia kujadili mengi haya.
Asante sana.
Ni Goodlisten Muro nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hasa kuelekea kwenye mchezo wa pili kwenye kufuzu kombe la dunia kati ya Tanzania dhidi ya Chipolopolo ama Zambia. Mchezo wa kwanza ambao Tanzania alikuwa nyumbani ulifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Itakuwaje pale visiwani Zanzibar? Ngoma itakuwa live kwenye moja kati ya chaneli ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam, pasina shaka ni ZBC2. Bana, tuangalie sasa maoni yako na kile ambacho umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Stars kukamilisha ratiba ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 Jumatano dhidi ya Zambia. Una ushauri gani kwa kocha na wachezaji? Swali limeuliza hivyo, tuongelee kile ambacho umetuandikia kupitia Facebook na Instagram. Tukianza Instagram sasa, ukurasa wa Azam TV Sports wa michezo anaitwa Mnyaru Mnyaru Junior anajiita hivyo. Anasema nafikiri kocha angetumia sura tofauti kabisa na tulizozizoea, itamuongezea upana wa kikosi kwa sababu hata tukifungwa au tukishinda hatuendi popote. Ni bora tuandae wachezaji kwa ajili ya AFCON. Lakini Rashford anajiita Nalfa, yeye anasema Wambea, kinachotakiwa kocha awe makini katika kupanga kikosi, maana Zambia ni taifa la mafundi wa mpira pia. Wachezaji na wao wacheze kwa umakini na ushirikiano mkubwa kwa kuwa anasema na kuwa makini na maelekezo ya kocha. Mungu isaidie Taifa Stars. Lakini Helman Emmanuel anasema kwa kuwa wanakamilisha ratiba, basi wajitahidi tu kufanya vizuri ili mashabiki tuendelee kuwa na imani na timu yetu next time. Pia kocha ajaribu kuwapa nafasi na wachezaji wengine pia anasema pia sio kila siku tunaowajua tu. Haya ni mtazamo wake. Anasema wakati nje ya mipaka ya Tanzania kuna vipaji vingi huko. Shaka ni maoni yake hayo. Tuangalie sasa ukurasa mwingine, na hapa sina shaka hivi sasa ni Facebook. Anaitwa Mabere Malale anasema wa Mgodini, namba 5 Nzega Tabora. Anasema ushauri kwa wachezaji wote na benchi la ufundi wajitume kama vile kuna kombe uwanjani, maana bado heshima ya taifa ipo mkononi mwao. Bado tuna imani kubwa kwa timu yetu, ni timu bora na itafanya makubwa soon. Lakini Chankonja Shazil kutoka Mbagala kwa Nyoka, yeye anasema tunachotakiwa kufanya ni kwenda kushindana hata kama hatuna nafasi ya kwenda World Cup, ila muhimu ni kucheza kiushindani ili kutengeneza hali ya kujiamini na kushindana. Ikumbukwe pia tuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran Oktoba 14. Jafari Kopo yeye anamaliza kwa kusema kuwa kutoka Moshi Kilimanjaro, ushauri wangu kwa benchi la ufundi ni kufanyia kazi sehemu ya ulinzi, lakini pia umaliziaji.
Wachezaji wanapaswa kujituma ili kupanda viwango vya FIFA pia. Ni maoni yake na mtazamo wake kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hayo ni maoni ya Watanzania kuhusiana na kuelekea mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Zambia ama Chipolopolo kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, na hii imekuwa ni sehemu ya mijadala mikubwa ambayo tumekuwa tukikugusia ama kukuletea kwenye michezo ambayo itakujia hivi karibuni kwenye kisimbuzi cha Azam. Muda huu tuangalie taarifa nyingine kubwa ambazo tunazo, na sasa tuitazame TPLB ambapo bodi ya ligi Tanzania TPLB imeendelea kuzikumbusha klabu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kuboresha viwanja vyao hususan eneo la kuchezea katika kipindi hiki cha mapumziko ya FIFA. Afisa habari wa bodi hiyo Karim Boimanda amesema wanataka kuona ubora wa hali ya juu wa mechi za ligi kuu zikichezwa kwenye miundombinu bora.
Ni kipindi ambacho Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekuwa ikizikumbusha klabu zake kufanya maboresho kwenye viwanja. Unajua uwanja ukiwa huko kwenye mapumziko kinakuwa kipindi kizuri zaidi ama bora zaidi kukifanyia maboresho mbalimbali, hasa eneo lile la kuchezea. Kwa maana ya hata kama hilo eneo lilikuwa lina mapungufu kidogo kwenye kiwango cha majani yaliyopo pale na kadhalika. Katika kipindi hiki ukiwa unaumwagilia vizuri, unaweka mbolea na unautunza vizuri, ikiwemo kutibu magonjwa mbalimbali kwenye hizo nyasi, ni kipindi inakuwa ni rahisi zaidi kuona matokeo chanya kwa sababu uwanja unakuwa hautumiki kwa michezo ya ligi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kuziandikia klabu zetu kuzikumbusha kwamba watumie vema kipindi hiki. Jambo hili limefanyika, na uzuri zaidi ni kwamba kwenye barua ambayo tumewaandikia tumewaambia kwamba tutapita kukagua kabla ya kurejea, kwa maana kabla ya kipindi hiki cha mapumziko kutamatika. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana kwao na tunaamini watakitumia vema, na ili tutakaporejea basi tuone matokeo chanya. Umeutaja uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ni uwanja ambao ulifungiwa kutokana na mapungufu, lakini tumepata taarifa namna ambavyo maboresho yake yameendelea kuwa ya kiwango kizuri, na tunaamini wakaguzi wetu watakapopita kwenda kuukagua wataridhishwa na kiwango na inshallah utarudishwa kuendelea na matumizi ya ligi.
Mbali na hilo, tusalie hapo hapo baada ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuzitaarifu klabu za Simba na Yanga kutafuta viwanja vingine kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya NBC ili kuupa nafasi uwanja wa Benjamin Mkapa kuendelea na maboresho na kuboreshwa kwenye baadhi ya maeneo, hasa eneo la kuchezea. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesema itafanya maboresho kidogo katika ratiba ya ligi kuu kutokana na mabadiliko ya viwanja hivyo.
Ni mabadiliko ambayo tuliyatarajia kwa sababu wakati wanaruhusiwa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa walipewa taarifa kwamba ule uwanja uko kwenye matengenezo na kwamba itafikia wakati watalazimika kupunguza idadi ya michezo, na baada ya ule uwanja kutumika sana ilionekana kuna mapungufu kwenye eneo la kuchezea, na wamiliki wa uwanja walituandikia sisi pamoja na hizo klabu kutujuza juu ya hayo mapungufu, na wakaja na proposal yao ya kupunguza idadi ya michezo. Kwa hiyo kama ambavyo taarifa ilisema kwamba michezo ambayo inasalia pale ni michezo ya dabi, kwa maana Yanga dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Yanga, lakini pia Yanga dhidi ya Azam na Simba dhidi ya Azam, pamoja na michuano ile ya kimataifa. Kwa hiyo utaona kwamba michezo ambayo inaondoka pale ni michezo mingine ukiondoa hiyo ambayo nimeitaja. Sasa kwa sababu tulifahamu hilo, tulikuwa tumeshaweka mazingira ya kuaccommodate hiyo hali itakayojitokeza. Na sasa hivi tunapozungumza, maafisa wenzetu wa idara ya ligi wanaendelea kufanya maboresho kadhaa kwenye ratiba ya ligi ili sasa kuondoa ile michezo ambayo ilipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa usiku, na especially nazungumzia ya Yanga ambayo sasa itakwenda kufanyika kwenye uwanja wa KMC, na kwamba haitakuwa usiku tena, itakuwa ni mchana. Kwa hiyo ni wazi lazima ratiba ifanyiwe maboresho kidogo ili kuweza kuaccommodate hayo mabadiliko, na kwamba baada ya hapo basi tutawajuza juu ya ratiba ilivyo na tutaendelea na ligi bila changamoto yote.
Wakati hayo akiendelea, klabu ya KMC imeikaribisha Young Africans kwa mara nyingine kutumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani wa ligi kuu NBC. Meneja wa uwanja huo wa KMC Complex Hussein Kipandura amesema wana furaha kubwa kuendelea kufanya kazi na klabu ya Young Africans huku akizikaribisha klabu nyingine kutumia dimba hilo.
Ni kitu kizuri kwa sababu miongoni mwa vilabu ambavyo vimeongoza kutangaza uwanja wetu msimu uliopita ni pamoja na Yanga.
Ni kitu kizuri kwetu na tunawakaribisha muda wote na tunafurahi kuwa nao pia wakaribie, lakini si tu Yanga. Kabla ya msimu kuanza nadhani Yanga, Simba wote tutarajia kuwa nao kwa sababu msimu uliopita tuliwahandle vizuri na walipata matokeo mazuri kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunafurahi na tunawakaribisha, na sio Yanga tu, na hata wengine kama wanaona kuna potential katika uwanja wetu basi tunawakaribisha sana, kwa sababu tuna uwezo huo wa kuwahudumia kwa ajili ya mechi zao za nyumbani.
Katika taarifa nyingine ni kwamba zoezi la kufunga taa katika uwanja wa KMC Complex linaendelea na kwa sasa tayari taa zimeshawasili, hivyo kufikia mwezi Januari mwakani mechi za usiku zitaanza kuchezwa katika uwanja huo.
Ujenzi wa taa umeanza. Matarajio yetu awali yalikuwa kabla ya msimu kuanza zile taa zimeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya process za kazi zilikuwa hazijakamilika, na sasa hivi mafundi wa kusaiti, hatua ya awali imeshaanza kwa maana ya kutengeneza zile base za taa. Taa zimeshafika, kwa hiyo tunasubiria tu zile count day za siku, manake siku 21 zile ikishakauka manake waanze kufunga taa. Baada ya hapo tutaanza kucheza mechi za usiku. Chingine ambacho kinadhani kitakuwa na mwendelezo wa ujenzi ni kutengeneza zile cave zile kwa ajili ya kuzuia mashabiki kuloa na mvua na kupata jua.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, klabu ya JKT Tanzania imethibitisha kupokea barua ya klabu ya Simba kuiomba kutumia uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo kama uwanja wao wa nyumbani na ni katika mechi za ligi kuu NBC. Haya yameelezwa na afisa habari wa klabu hiyo Masau Bwire.
Ni kweli Simba wameleta barua ya kuomba kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Viongozi wetu wanachakata ombi hilo, na mimi niwahakikishie tu kwamba majibu yatatoka na hayatakuwa tofauti na maombi yao, hayatakuwa tofauti na matamanio yao kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja umejengwa ili utumike kuchezwa mpira wa miguu, na hawa wanakuja kucheza mpira wa miguu na hawana namna nyingine kwamba wanacheza sijui kitu tofauti na mpira wa miguu. Watapata nafasi, watautumia huo uwanja. Majibu kama nilivyosema hayatakuwa tofauti na matamanio yao. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania, kama wapo wengine ambao watahitaji kuutumia ule uwanja kwa sababu upo kwa ajili ya kuchezwa mpira wa miguu, basi wafuate taratibu, waandike barua, wachakatiwe maombi yao na hatimaye watapewa majibu. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba ule uwanja unatumika kwa ajili ya kuchezwa mpira wa miguu.
Masau Bwire huyo anatukamilishia nusu saa ya kwanza ya Mshikemshike hii leo, na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ambapo nimekujuza mengi ikiwemo pia maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya Chipolopolo ama Zambia wa kufuzu kombe la dunia, lakini pia na mabadiliko kadha wa kadha, especially haya ambayo wanayafanya Simba na Yanga kurejea kwenye baadhi ya viwanja baada ya Benjamin Mkapa kuwa na marekebisho kwa muda mfupi. Lakini je, yepi ambayo nitakujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshikemshike? Machache kati ya haya ambayo nitakujuza ni pamoja na haya. FC Barcelona yapata funzo baada ya kugaragazwa na Sevilla katika mchezo wa La Liga. Na Azam FC yajipanga kuelekea mechi zijazo za ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Mshikemshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike, karibu tuendelee kujuza yale ambayo tunayo mezani hii leo. Katika hatua nyingine, JKT Tanzania imempongeza kocha wao mkuu Ahmed Ally baada ya kuibuka kocha bora wa ligi kuu NBC kwa mwezi Septemba. Afisa habari wa timu hiyo Masau Bwire amesema wana imani kubwa na kocha huyu na uwezo wake hauna mashaka katika kufundisha soka safi.
Ahmed Ally ni kocha bora kwa sasa katika ligi ya Tanzania, na si tu kwamba ni bora kwa kubahatisha, ni bora kwa uwezo wa kufundisha mpira wa miguu. Na hii ijenge taswira kwa Watanzania kwamba tunao watu wana uwezo na pengine hatujawaona, hatujaona thamani yao na hatujaamua kuwatumia kwa sababu hatuwaoni thamani yao iko wapi. Kupitia kwa Ahmed Ally na hiki anachokionesha, basi kitufumbue macho wa Tanzania Tuone kabisa kwamba wapo Watanzania wenzetu wana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira pengine kuliko hata hao tunaowakimbilia kutoka katika mataifa mengine. Lengo letu sisi JKT Tanzania wazalendo ni kukifanya cha kwetu kionekane bora, wakitamani mataifa mengine.
Tugeukie matajiri wa jiji sasa, Azam FC ambayo inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na michezo ijayo kwa kucheza mechi za kirafiki ili kuongeza uimara wa wachezaji wao, wakati huu ambapo kuna mapumziko mafupi kwenye ligi kuu ya NBC kupisha kalenda ya FIFA.
Tuko kwenye mapumziko mafupi kwenye kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu wameitwa national team, zaidi ya wachezaji sita wako wachezaji saba kwenye timu ya taifa. Tunaombea heri pia, lakini kwa wale ambao wamebaki wamekuwa wakiendelea na mazoezi kwa kipindi kimoja angalau cha siku ili kuendelea kujiweka sawa. Wakati huu huu pia ambao tuna ndo kwanza ligi imeanza, alafu tumeingia kwenye mapumziko. Kwa hiyo baada ya raundi mbili mwalimu ameshajua timu yake inachezaje na ana aina gani ya wachezaji kwenye timu yake kutoka wale ambao walikuwa nao pre-season na vile ambavyo amewaona kwenye mashindano. Kwa hiyo kutoka hapa sasa hivi tunaendelea tuna mazoezi na ratiba zetu za hapa na pale, na tunategemea kucheza mechi kadhaa za kirafiki, kuweka mwili vizuri. Hiki ni kipindi kizuri pia kwa sababu mwalimu wetu ni muumini wa soka la kasi, nguvu, na naamini kwamba anahitaji pia kuangalia upande wa vijana kule kwenye timu zetu za under 17 na under 20 kuna mazao ya aina gani ambayo yanaweza akamsaidia. Wako baadhi ambao tayari alishawachukua kina Ashraf Kibeku akawapandisha kwenye senior team na wamekuwa kwenye team kwenye raundi zote mbili, na ni wachezaji ambao walifanya vizuri sana tangu ambako tuko kwenye pre-season.
Tukisalia kuwatazama Azam FC kwa kushirikiana na Bakhresa Group wametoa msaada wa maji ya kunywa katika kituo cha kulea watoto wenye mahitaji maalumu cha Al-Muntazir Islamic International School kilichopo Upanga jijini Dar es Salaam. Msaada huo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii kuelekea katika michezo yao ya kitaifa na kimataifa.
Leo tena tumekuja kuungana mkono na wenzetu hawa katika kuja kuwatia sapoti. Tumewaletea maji ya uhai, maji safi ya kunywa, ambayo siku zote tunasema maji ni uhai, ambayo maji haya yatawasaidia katika shughuli zao mbalimbali zikiwemo shughuli zao za michezo. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, nitumie fursa hii kuwakabidhi maji haya ili yawasaidie katika shughuli zao mbalimbali.
Kama mashabiki huwa tunajisikia faraja pale kuona uongozi uko imara kwenye kugusa watu wenye uhitaji na kuweza kutoa misaada kwa kadri inavyowezekana. Hii si jukumu la Azam peke yake, ni jukumu la Watanzania wote, lakini kwa namna gani Azam anakuwa anaguswa katika jamii na kufanya kile kilichokuwa bora. Tunajivunia sana kwa uongozi mzima ukiongozwa na rais wetu Nasser Idrisa Faza, akija Vice President Popati na Vice President Omar Kuwe, wako mstari wa mbele sana kuhakikisha kila panapokuwa na uhitaji basi wanakuweza kuwa mstari wa mbele.
Tunawashukuru sana na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wametupa a priceless gift kwa kweli. Na leo hii tunavyoadhimisha siku ya cerebral palsy, siku ya kusambaza uelewa kwa ajili ya watu wenye mtindio wa ubongo, afu wakatuletea hii zawadi, kwa kweli imekuwa priceless. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kushirikiana nasi, na tunazidi kuwaombea wazidi kufanikiwa katika michezo yao yote ya ndani na ya kimataifa, yani waende waipeperushe bendera ya Tanzania.
Turejee kutazama JKT Tanzania ambapo kikosi hicho ambacho kinaongozwa na kocha bora wa mwezi uliotoka kumalizika kwenye ligi kuu ya NBC kwa maana Ahmed Ally kimerejea kambini leo kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC, lengo likiwa ni kupata matokeo ya ushindi katika michezo yote wanayoifuata.
Jumatatu hii ya leo kambi ya mazoezi imeanza. Tuliwapa mapumziko mafupi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata tarehe 19 ya mwezi huu. Meja Jenerali Isamuhyo, tutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC kutoka kule mkoani Lindi. Kwa hiyo kwa sababu tuna malengo mapana ambayo tunahitaji tuyasimamie na tuyafikie, hakuna mechi ambayo sisi tunaidharau. Hakuna timu ambayo tutaiona sijui hii namna gani vipi. Tunafanya maandalizi sanjali na tulivyofanya kwa mwingine bila kuweka tofauti kimaandalizi. Ndio sababu unaona Jumatatu ya leo tumeanza kambi na ni kambi kweli kweli kuhakikisha kwamba mechi ya tarehe 9 tunapokutana na Namungo FC, basi alama 3 ni muhimu sana ili tuweze kusogea pale tunapohitaji kufika.
Masau Bwire, afisa habari wa JKT Tanzania, JKT ambao wanaongozwa na kocha Ahmed Ally na ndiye kocha bora wa mwezi Septemba. Tuangalie michezo ambayo imemfanya kuibuka kwa kocha bora wa mwezi Septemba na kile ambacho amekifanya kwenye mwezi uliotoka kumalizika. Hizi ndizo mechi za JKT Tanzania mwezi Septemba ambao Ahmed Ally ambaye ni kocha wa kikosi hicho ameibuka kuwa kocha bora. Kwanza alicheza dhidi ya Mashujaa akiwa ugenini, akafanikiwa kupata sare ya goli 1-1. Kifupi aliondoka na alama 1 katika moja kati ya viwanja vigumu, uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Baada ya hapo akaenda pia ugenini akacheza dhidi ya Coastal Union ambako pia ilikuwa ni ugenini, kama tunafahamu Mkwakwani, miongoni mwa viwanja vigumu sana kwa timu wageni, na hapo akafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Kiufupi kwenye mechi mbili alizocheza ugenini ameongoka na alama 4 kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini si huyo pekee ambaye amekuwa bora sana kwenye msimu uliotoka kwenye mwezi uliotoka kumalizika, kwa maana mwezi Septemba. Kama ambavyo unafahamu, Djigui Diarra pia amekuwa kipa bora ama mchezaji bora wa mwezi huo, na kama ambavyo unafahamu alicheza mechi mbili kubwa ikiwemo mechi dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 Young Africans, lakini pia baada ya hapo wakaenda kule Mbeya ambako mchezo huo ulimalizika kwa sare tasa ama suluhu ya bila kufungana, lakini ilikuwa ni mechi ambayo Djigui Diarra alikuwa kwenye kiwango bora sana na ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa mwezi Septemba. Basi na shaka wengi watakumbuka miongoni mwa maeneo ambayo Almanusra alama zote tatu ziwadondoke Young Africans, Djigui Diarra alisimama imara na kuwa bora sana kwenye mchezo huo. Nini ambacho kimetokea huko mimi nawe hatufahamu, lakini tusubiri kuona nini pia mwendelezo wa ligi kuu NBC utakavyokuwa huko mbeleni. Baada ya hilo, tuendelee kuangazia mengine tulionayo kwenye mwendelezo wa ligi kuu NBC. KMC wameendelea na maandalizi ya kujiandaa kwenye mechi zinazofuata za ligi kuu ya NBC. Nikumbushe kwamba miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ina mbele yao hivi karibuni ni pamoja na mchezo dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu NBC huo utakaochezwa Oktoba 18 mwaka huu kwenye uwanja wa KMC Complex. Akizungumza na Mshikemshike, afisa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Halid Chukuchuku amesema maandalizi yanakwenda vizuri huku wachezaji wakiwa na hari ya kuibuka na ushindi kuelekea mchezo huo.
Tunaendelea kujifua, kujiweka vizuri. Najua tuna siku takriban 10 kujiandaa kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utakuwa katika dimba la KMC Complex. Na unakumbuka tumetoka kupoteza michezo miwili mfululizo. Kwa hiyo tunahitaji huu mchezo kwa ajili ya kupata matokeo, kwa ajili ya kurejesha ile rhythm na morali kwa wachezaji, na nadhani baada ya huo mchezo tutakuwa na michezo mingine ndani ya huu mwezi, lakini sasa hivi focus yetu ni mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Wachezaji wanaendelea vizuri chini ya mwalimu Maximo. Kwa hiyo vijana wanaendelea vizuri, mwalimu ana shauku na vijana, anavutiwa na kila mtu kwenye timu, kuanzia kwenye management hadi kwenye wachezaji. Kwa hiyo yeye mwenyewe anapambana kurekebisha yale makosa ambayo aliyaona kwenye michezo ambayo imepita, lakini maeneo ambayo aliona kuna strengths anataka kuongezea nguvu kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo ambao unakuja.
Wakati hayo akiendelea, kikosi cha Mashujaa Queens kinaendelea kujinoa kuikabili Simba Queens katika mchezo wa Ngao ya Jamii utakaochezwa Oktoba 9 mwaka huu kwenye uwanja huo wa KMC Complex. Meneja wa Mashujaa Queens Victoria Lema na kocha Ali Mohamed wamesema wanaendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo huo ili kuhakikisha wanaibuka na ushindi, ukizingatia wanakutana na timu ngumu.
Sisi kama Mashujaa Queens, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi na uongozi pia umejiandaa vizuri sana. Kiukweli tunawaamini makocha wetu, wamewakochi vizuri sana wachezaji. Ninaamini Mungu ni mwema, ataenda kuwa pamoja nasi. Kuhusu afya za wachezaji, wote ni wazima, wako vizuri, hawana changamoto yoyote na wako tayari kuikabili Simba. Tunaijua Simba Queens iko vizuri, lakini na sisi pia tuko vizuri. Tutakwenda kuchukua ubingwa.
Tumejipanga vizuri kama unavyoona, maandalizi yapo vizuri, vijana wapo vizuri, katika hali nzuri. Tunajaribu kuwapa maelekezo ya mwisho mwisho kutokana na huo mchezo, kwa sababu huo ni mchezo wa kimbinu zaidi. Katika mashindano hayo kuna mechi mbili. Ili upate mechi mbili lazima ushinde ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, tutaingia kwa kuheshimu Simba Queens kwa sababu ni timu nzuri na wana walimu wazuri. Kwa hiyo tutaingia kimbinu zaidi ili tuhakikishe tunapata pointi tatu, tuende kwenye game ya pili ambayo ni game ya finali. Hali ya kikosi iko mzuri, kuna majeruhi madogo madogo, lakini nadhani kwa uwezo wa ala mpaka kufika Alhamisi watakuwa vizuri. Kama unavyoona wamechangamka, wanahitaji hiyo mechi, wanajua ni mechi kubwa ambayo itatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu ukiona ni Ngao Jamii ni mechi mbili, ukifanya vizuri mechi mbili tayari unaenda kuwa bingwa, unatengeneza kitu kwenye timu. Ukiangalia ni timu bado ndogo changa kwenye ligi ya wanawake.
Wakati hayo yakiendelea, klabu ya JKT Queens inataraji kusafiri kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo pia timu hiyo inashiriki baada ya kufanya vyema kwenye michuano ya CECAFA ambayo imemalizika hivi karibuni hapa nchini Tanzania.
Taratibu zinakwenda vizuri, ikiwa ni pamoja na kupata kibali kutoka TFF na taratibu nyinginezo ambazo zitatuwezesha kufika huko. Na sisi kila kitu kule Uturuki maandalizi yamekamilika. Tutakuwa kwenye mji wa Istanbul kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tarehe 20, na tutafanya mazoezi katika uwanja wa Santatek ambao huko hapo Istanbul, na tukiwa pale tutacheza mechi mbili za kirafiki, na tumebahatika kupata timu ambazo zinacheza ligi kuu ya Uturuki. Mojawapo ni timu inaitwa Fatih Valanspor, inacheza ligi kuu ya Uturuki. Lakini timu nyingine ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki inaitwa Çekmeköy BDS, na yenyewe pia inashiriki ligi kuu ya Uturuki. Kwa hiyo ukitazama katika hali na mazingira hayo, tumeamua kwenda Uturuki kwa sababu ya hali ya hewa ya Uturuki iko sawasawa na hali ya hewa ya Algeria. Ukitazama sasa hivi nimejaribu kuangalia joto la Algeria sasa hivi ukitazama ni nyuzi za centigrade 22, na katika mji wa Istanbul ni nyuzi za centigrade 20. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba ni maeneo yana baridi na yanafanana fanana.
Michuano hiyo inatarajiwa kupigwa kule Algeria mwezi Novemba mwaka huu. Naam, nikukumbushe huu ni Mshike Mshike. Kwa sasa tuende break, tutarejea. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kujuza tulionayo mezani hii leo. Timu ya mchezo wa pool table ya The Snipers ya Dar es Salaam imetoa ubingwa wa mashindano ya kimataifa ya mchana yaliyoandaliwa na Mchana Pool Table Club na kufanyika Kilimani jijini Nairobi. Katika mchezo wa fainali, The Snipers walifunga Mchana kwa fremu 13-11, hivyo kuwa mabingwa wa mashindano hayo yaliyohusisha timu za Skylight kutoka jijini Dar es Salaam na Mchana Radiators ambao walikuwa ni wenyeji wa michuano hiyo ambao wanatoka katika Mchana Pool Club.
Kikubwa ambacho kimetusaidia mpaka tukapata hali ya kupata ushindi ni exposure. Ukiangalia kwa makini, wachezaji wote wa Sniper wana exposure ya kutosha, washashiriki mashindano makubwa sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. Hapa yenyewe Kenya tumekuja mara nyingi, inaweza almost kafika hata hii mara ya 7 au ya 6. Kwa maana hiyo exposure ndio imetusaidia mpaka tumefika pale tulipokuwa, mpaka tumeupata ule ubingwa.
Tumejifunza vitu vingi kwa sababu hata hivyo katika timu yetu tuko na wachezaji ambao kidogo ni wageni katika mchezo. Yaani kwenye mashindano ya nje hawajawahi kutoka. Tofauti na sisi wengine ambao tushatoka tukaenda labda Ufaransa nini. Lakini wachezaji ambao tuko nao kidogo ni wadogo. Ndio maana tumekuwa na challenge kubwa sana, inabidi kidogo wachezaji wetu tuweze kuwafanya waweze kuimprove, wazoe mashindano ya kutoka nje.
Sisi kama Mchana, sisi kama Wakenya tumejikaza sana ili tuwe katika level moja na wenzetu ambao ni Waganda na Watanzania, na kwa miaka miwili ambayo yamepita tunaona kuna uongezeko wa bidii kutoka kwetu, na tunafurahia sana ya kwamba kwa saizi tunaweza shindana na wenzetu wa Tanzania. Hapo awali kidogo tulikuwa na baridi, lakini saizi unaona tunapelekana mpaka mwisho. Hata wao wenyewe wanajua kuja kucheza nasi lazima wajikakamue.
Ile ilikuwa tu bahati kidogo tu, ilikuwa bahati kidogo tu, jamaa moja akateleza kidogo, alafu Tanzania wamepata hiyo ushindi, lakini bado tuko hapa tunapambana nao. Tanzania wakitoka hapa lazima wajue Wakenya ndio wabingwa kabisa kwa hii East Africa.
Uongozi wa mgodi wa dhahabu wa Geita umesema utaendelea kuweka nguvu kubwa kwenye michezo kama sehemu ya wajibu wao wa kurudisha kwa jamii. Hayo yameelezwa na Roda Lugazia ambaye pia ni afisa mwandamizi wa mawasiliano wa mgodi wa dhahabu wa Geita katika sherehe za miaka 25 ya mgodi huo. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Hayo yameelezwa na Roda Lugazia, afisa mwandamizi wa mawasiliano ya mgodi wa dhahabu Geita GGML, katika sherehe za miaka 25 ya mgodi huo, ambapo mbali na mambo mengine kumefanyika mashindano maalum ya mchezo wa golf yaliyokutanisha wafanyakazi wa idara mbalimbali ndani ya mgodi huo, lakini pia wafanyakazi kutoka makampuni mbalimbali nje ya mkoa wa Geita.
Kwa mwaka 25 iliyopita, sisi kama Geita Gold Mining Limited kwa kushirikiana na Lake Victoria Country Club tumekuwa tukiwa katika ubia au ushirikiano katika michezo hii ya golf. Lake Victoria Country Club imeweza kupata eneo la kufanyia michuano yake au michezo yake ya golf katika sehemu yetu hapa Geita Gold Mining Limited, na hivyo basi tukaona kwamba ni nafasi nzuri tukashirikiana nao wakiwa wanasherehekea miaka yao 25, basi na sisi tukisherehekea miaka yetu 25 ni sehemu nzuri pia ya kuonyesha ushirikiano wetu.
Pamoja na kwamba tunacheza, lakini wakati tunaenda kufuata mpira ni muda ambao tunaweza kutumia kuinteract na kuongea pamoja na kudiscuss hata kama ni mambo ya biashara.
Faida ya mchezo huu ni kwamba kwanza, unapoingia kwenye uwanja wa golf unasahau cheo chako. Kama wewe ni mkurugenzi, basi tukishaingia kule, wewe mkurugenzi na sisi tunakuwa sehemu moja. Unakufanya kwanza usiogope kama tunavyokuwa maofisini kwamba yule ni meneja wangu.
GGML imekuwa mdau mkubwa wa michezo mkoani Geita, ikiwemo uwekezaji kwenye soka, hasa timu ya mpira wa miguu ya Geita Gold inayopambana kurejea ligi kuu msimu ujao. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Mara baada ya kutamatika kwa mashindano ya Tanzanite Pickleball Championship yaliyofanyika Mikocheni, Dar es Salaam kwa kuhusisha mchezo wa paddle tennis, baadhi ya wadau wa mchezo huo wametoa maoni yao juu ya mapokezi yake nchini.
Najua hii ni mix kwa ajili ya tennis na squash. Ni mchezo mzuri, inakusaidia sana na vitu nyingi na nini na health yako pia, na ni mchezo mpya lakini ni nzuri. So nawaambia Watanzania, especially youth, njoo angalia, jifunze, kuna opportunity nyingi kucheza hapa Tanzania, na pia ukicheza vizuri unaweza kuenda international pia.
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao kama michezo mingine na kama ilivyo katika tasnia hii ya michezo kwa Tanzania imezidi kuwa chachu sana kama ajira kwa vijana wengi. Kwa hiyo binafsi nimefurahia kuona vijana wengine wanashiriki katika mchezo na nimefurahia pia kuona michezo mingine ambayo migeni tusiozoea kwa Tanzania inazidi kufika katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu cha furaha na ni maendeleo kwa tasnia ya michezo kwa nchi yetu.
Kama Tanzania bado tuko nyuma, tunapaswa kuongeza bidii, kujitahidi kutrain zaidi. Tunashukuru Mungu tumeweza kufika quarter final na baadhi ya wachezaji wamefika semi final, lakini hatujafanikiwa kushinda sisi kama Watanzania. Na tushukuru Mungu, tumepata experience kubwa.
Na kocha wa FC Barcelona Hans Flick amesema wamepata funzo kubwa baada ya kukubali kichapo cha magoli 4-1 dhidi ya Sevilla kwenye mchezo wa ligi kuu ya Hispania La Liga uliochezwa wikendi iliyopita kwenye dimba la Ramon Sanchez Pizjuan nchini Hispania. Flick ambaye ni raia wa Ujerumani amesema wanapaswa kukubali kichapo hicho na kuchukua yale yote mazuri, huku mapumziko ya kalenda ya michezo ya kimataifa wakisema kuwa yatawapatia muda wa kurejea wakiwa vizuri zaidi. Huu unakuwa ushindi wa kwanza kwa Sevilla kwenye La Liga tangu wapate ushindi Oktoba 3 mwaka huu na kuvunja mwiko wa kutoshinda kwenye michezo 19 mfululizo dhidi ya Barcelona. Na tukitazama lingine kubwa la kimataifa, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Italia Serie A Napoli amerejea kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Genoa Oktoba 4 mwaka huu. Magoli ya vijana wa kocha Antonio Conte yamefungwa na kiungo Victor Zambo Anguissa na mshambuliaji Rasmus Højlund anayecheza kwa mkopo akitokea kikosi cha mashetani wekundu Manchester United. Katika mchezo mwingine, AC Milan ililazimishwa suluhu dhidi ya Juventus jijini Turin, huku kiungo mshambuliaji wa Milan Christian Pulisic akikosa mkwaju wa penalti dakika ya 53 na kufanya vijana wa Massimiliano Allegri kushuka kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu wakiwa na alama 13. Tukamilishe na hili la vitasa kwa sababu huko nako kuna mengi ambayo yanaendelea. Bondia Chris Eubank Jr amesema alikataa ushauri wa baba yake mzazi wa kustaafu mchezo huo, na amezungumza hayo wakati sasa hivi kukiwa kuna mjadala mkubwa kumhusu bondia huyo ambaye amekuwa akitajwa kama miongoni mwa mabondia bora kwa sasa kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye mchezo wa masumbwi hivi karibuni, kwani kwenye pambano la kuwania mkanda wa IBO uzito wa kati dhidi ya Conor Benn uliochezwa Aprili 26 mwaka huu, bondia huyo alifanya vyema. Mbali na hilo, Eubank Jr amesema bado anajisikia yupo vizuri kuendelea kupambana ulingoni licha ya kufikisha umri wa miaka 36 na bado anaona anayo fursa ya kuwapa burudani mashabiki wake. Pamoja na marudiano kati ya Eubank Jr dhidi ya Conor Benn linatarajiwa kufanyika Novemba 15 mwaka huu kwenye uwanja wa Tottenham Hotspur mjini London, huku ikiwa ni kumbukizi ya upinzani wa wazi baina ya nyota hao wawili wa mchezo wa masumbwi. Naam, na niseme tu mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe tu japo kwa muhtasari machache kati ya mengi niliyokujuza hii leo kupitia Mshikemshike. Miongoni mwa hayo ni pamoja na haya: Mnyama Simba kuingia kambini wiki hii kuanza mawindo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taifa Stars ya wasili Zanzibar kuiwinda Chipolopolo kuwania kufuzu kombe la dunia 2026. Na FC Barcelona yapata funzo baada ya kugaragazwa na Sevilla katika mchezo wa La Liga wikendi iliyopita. Huu ni Mshikemshike, niseme mpaka hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, tutakutana hapa. Asante, uwe na usiku mwema.